Wazee hawa walikongamana hapa katika uwanja wa Nyagonyi Kisii kuadhimisha siku ya wazee duniani. Hafla hii iliwaleta pamoja maafisa wa serikali ya kitaifa, serikali ya kaunti na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu. Wazee hawa wanapokusanyika hapa kuadhimisha siku ya leo, matukio ya mwaka jana bado yanakumbukwa vyema.
We were here last year tukipigania the Marani four women that were lynched on allegation ya witchcraft.
Tukio hilo liliibua ghadhabu ya serikali na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu.
Today tukaona ya kwamba itakuwa mzuri sana kuleta zote tunazokuwa nazo, kuleta malalamishi, kuleta shukran, kwa sababu tangu last year I think it has taken some time hatujasikia kesi ingine ya lynching, na tunashukuru because the moment tumekuwa tukikuja huku kumekuwa na mabadiliko.
Mkurugenzi wa masuala ya maendeleo ya kijamii Lise Mogaka anasema visa vya dhulma dhidi ya wakongwe huendekezwa na jamaa wa karibu wa familia.
And the abusers are not strangers, they are family members, either neighbors or people who are known to you. So we want to ensure that there is that collaboration among the old generation and the young generation to ensure that human rights are well taken care of, particularly emphasizing on the rights of the older persons.
Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 16 ya wazee hunyanyaswa nchini kila mwaka.
We have realized that the elder abuse cases are rarely reported and they are not so well documented throughout the country. But from our own research, we have found out that it's around 16% out of the 88,200 that are annually abused.
Wanaharakati hao wametaka jamii zikumbatie wazee uzeni, kwani mchango wao katika maendeleo ya kijamii ni mkubwa.
Let's consider ways of putting in place an environment that enables older people to be resilient, an environment that safeguards the rights and well-being of older people.
These are people we have in the society, these are people we are supposed to take care of, and these are people who depend solely on us.
Baadhi ya wazee waliozungumza na runinga ya K24 wamesema uzee umekuwa hatia katika jamii kwa tuhuma za kishirikina.
Wazee sio walogi, kuzeeka sio kulewa. Hata wewe kijana utazeeka ukuwe kama mimi mzee, utachoma. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Wacha kusumbua wazee na wamama, sio walogi.
Kaunti ya Kilifi pia imeripoti visa vya wakongwe kuvamiwa na kuuawa hasa na vijana kwa tuhuma za kuendeleza uchawi. Shirika la KNHCR linasema linaunga mkono familia zilizoathiriwa Kisii na Kilifi kupata haki mahakamani, huku likitaka visa vya mauaji ya wazee kukomeshwa mara moja nchini. Timothy Simwa, runinga ya K24, Wikendi.
Wanawake wazee wanne.